Ya, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Amiri Hamis Amri, ni mtangazaji kutoka Juma TV. Ya, niko hapa na Mr. mmoja hivi atajitambulisha kwa majina. Baada ya hapo nitamhoji maswali machache kupitia mambo ya michezo.
Naam, kwa majina anaitwa Asifiwe Kasuka, ndio ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu Teofilo Kisanji University. Ndio.
Ya, nataka kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Na kwa hapa Tanzania mimi ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hiyo mimi ni mnyama mtoto wa mitaa Kariakoo Center kabisa.
Sawa sawa, nataka kufahamu msimu huu umemalizika na mmeambulia patupu, kwa maana ya kwamba hamjachukua kikombe hata kimoja. Je, ni malengo gani mmeweka kwa ajili ya msimu unaofuata?
Kwa msimu huu timu yetu ilikuwa imeshiriki mashindano mengi, kwa hivyo wachezaji walikuwa wako katika shughuli nyingi, kwa hivyo mwaka huu ndio tumetoka patupu, ila kwa mwaka ujao ambao wa mashindano 25 26, kwa hivyo tutakuwa tumejipanga vizuri na tunawahakikishia wanasimba kwamba na mashabiki wote kwamba lazima mwaka ujao tufanye vizuri kimataifa na hata ligi ya ndani na pamoja na vikombe vyote tutahakikisha tunafanya vizuri kwa ajili ya kurejesha ile heshima ya Simba ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa hivyo wana Simba tuendelee kujipa moyo kwa sababu haya ni mapito ya kawaida, na tumeona hata kwa wenzetu huko mbele kwamba wanakutana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sisi tusife moyo, kikubwa Simba yetu tunaijua, na hata mwaka huu wametuwakilisha vizuri, tumefika fainali katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo hatuhofii sana, kwa sababu tunajua timu yetu bado ni nzuri, sio kivile namna tunavyozungumzia. Kwa hivyo bado tunajipa moyo, tunajua Simba tutafanya vizuri.
Asante sana, nimefurahi sana baada ya kuambia mashabiki wa Simba kwamba wasikate tamaa, timu bado ni nzuri na mnaendelea kuijenga na wajipange kwa msimu unaofuata, mtafanya vizuri zaidi. Sasa Mr. Kasyupa, nataka unitajie kikosi chako bora cha NBC Premier League kwa maana ya kwamba vilabu vyote 16, nataka unichagulie first 11 yako namba 1 mpaka 11.
Namba moja naanza na Pinpin Camara, Musa Kamara. Namba mbili Shomari Kapombe, namba tatu Mohamed Hussein, namba nne Dickson Job, namba tano naweza naenda na Abdulrazak Hamza, namba sita Mpare naenda na Fabrice Luamba Ngoma, namba saba Max Nzengeli, namba nane naenda na Khalid Aucho, namba tisa namaliza na Prince Mpumelelo Dube 10, Jean Charles Ahoua pamoja 11, naenda na Kibu Dennis Prosper.
Kwenye kikosi chako cha wachezaji 11 Pacome Zouzoua hayumo, umezingatia kipengele gani? Nafikiri na hata Elie Mpanzu Kibisawala sijamuona katika kikosi chako cha wachezaji 11. Umezingatia vipengele gani mpaka kuwaweka nje wachezaji hatari kama hawa?
Ya, wale ni wachezaji wazuri, lakini kwa hao niliowataja asilimia kubwa ni Watanzania. Nimeangalia kiwango chao na kulingana na competition waliopata kutoka kwa wachezaji wa kigeni, nimeona bado wameonyesha, na ndio maana wale wengine wamefanya vizuri, sio kwamba hawajafanya vizuri, ila nimeamua niwachukue wachezaji wa Kitanzania ambao bado wameonyesha competition kubwa, asilimia kubwa, hata mbele ya hao wageni wamefanya vizuri na wameonekana.
Asante sana Mr. Kasyupa, tuko mitaa ya Teku, sasa ni mtaa kwa mtaa, na nasema asante sana kwa kutusikiliza.